Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Leo inshallah tunaanza sura mpya baada ya kumaliza Surat Al-Waqi'a. Sura yetu itakuwa ni Surat Al-Fath, sura Madania iliyoshuka Madina, na sura hii ni sura inawapa itminan na utulivu waumini sana, unatuliza moyo nyoyo za waumini kwamba Mwenyezi Mungu aliotaja mambo ya ushindi wa Uislamu, hasa ulianza hatua ya mwanzo hasa katika ushindi kutokana na
Iko wapi Nasr?
hii sura, Surat Al-Fath, inna fatahna. Sura hii kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba hakuna aya yote katika kitabu Allah, ma min ayatin fi kitabillah ahabbu ilayhi min hadhihi al-aya inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar ila akhir aya. Tumekufungulia, shakupa ushindi uliokuwa dhahiri kabisa, alafu kisha Mwenyezi Mungu akughufirie madhambi yaliyopita na yajayo, halafu tena yutima neematahu alayka, na kutimizia neema kiasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme aya ambazo nazipenda sana ni aya hizi. Surat Al-Fath imeshuka mwaka 6 Hijri, na tunavyojua sisi katika tarikhi kwamba miaka 13 ya kuhangaika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nini? Kuzamisha imani katika nyoyo za wale waumini, na walikuwa kidogo, idadi chache sana, hata wanasemekana kama itazidi 200 kasoro au zaidi kidogo. Miaka yote hii Makka analingania watu, halafu baadaye ikaja hijra. Baada ya kuhajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa sasa maudhi ya Quraysh dhidi ya waumini yamezidi na dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa kwa upande Uislamu unaanza kuwa na nguvu baada ya kujenga msikiti wa mwanzo, la masjidun usisa ala taqwa, kama ilivyokuja katika surati Tauba. Ikawa lau Waislamu wamekusanyika kwa kitu kimoja, wakaona pahala pa kukutana na kufanya mambo yao yote ya kidini na ya kidunia, wakielekezana katika msikiti huu, msikiti Masjid Quba.
Msikiti gani?
Baadaye ndio kajengwa Masjid Madina, Masjid Madina Munawwara. Na kuanzia mwaka mwanzo wa pili tu Makureshi wakaja na jeshi lao, likawa vita Badr. Kisa ni kirefu cha vita Badr namna gani ilivyoanza na ushindi ukawa Waislamu. Mwaka wa 3 wa Hijri, baada ya kuhamia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, mwaka wa 3 wake vikawa vita vikubwa zaidi kuliko Badr. Makureshi wamekuja na watu 3,000 kwa Waislamu chini ya 1,000. Hata hivyo wanafiki wakatoka 300 wakabakia 700. Ikawa vita vikali sana na Waislamu wengi waliumia. Lakini hata hivyo vita hivi kwa warushaji mishale waliowekwa katika juu ya kijabali kwamba warushie iwe ndo kama ndo kinga ya waumini wanaopigana, mgongo wao unalindwa na waliokuwa juu watu 50. Wakaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wasishuke kabisa, hata ikitokezea ushindi au jambo lolote, mkae mpaka mpe amri ya kushuka. Lakini walipoona Makureshi wanakimbia wanakimbia, wakaona yeye tukakusanya ngawira, tukakusanya ngawira, wakakhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa Khalid bin Walid akiwa kiongozi wa jeshi la Makureshi katika vita vya Uhud, akaona fursa kuwarejelea tena, akarudi tena, ikawa pigo kubwa sana kwa Waislamu. Hata hivyo baadaye wakaondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam waliweza kusimama pamoja na masahaba wake katika vita hivi.
Lakini aliumizwa na chaya yake kuvunjika, na Waislamu wengi walikufa shahidi. Lakini inasemekana vita vya Uhud kwamba ni ushindi ulikuwa Makureshi, lakini kushinda ni kuteka mji na kuwafanya watu watumwa. Haijafikia hilo, kwa sababu imefika hadi kwamba Waislamu wameweza kusimama kidete mpaka kuwaondosha, wakarudi zao nyuma, Makureshi wakaenda zao. Kwa hivyo vita vya Uhud vilikuwa vita ambavyo inataka darsa yake peke yake kuelezewa. Na hiyo mwaka wa tatu Hijri, ikaendelea mwaka wa nne na wa tano ikawa plani kubwa sana, plani ya kumaliza Uislamu kabisa. Na huu plani hii ilipangwa hasa na Mayahudi waliokuwa Madina. Wakakusanyika wakenda kama kabila baada ya makabila, kabila baada ya makabila, na kukusanya watu ili viwe vita wa mwisho, alqadha ala alislam, kufuta kabisa Uislamu usibakie. Kwa hiyo waliweza kukusanya jeshi la watu 10,000, makabila kutoka mbalimbali, na maelezo hayo yote tumeeleza katika Surat Al-Ahzab. Kwa mwenye kutaka kutazama katika YouTube, akifungua Abdul Wahab Mbamba anaweza kupata darasa zote za Surat Al-Ahzab. Yameelezwa vilivyo vita vya Ahzab, watu 10,000 waliotoka Maka mbali, waliotoka sehemu nyinginezo, na Mayahudi ndani ya Madina, wote kwa pamoja walikuwa dhidi ya Waislamu ambao walikuwa karibu 3,000, kwa wale walikuwa 10,000. Na ukitizama kuanzia mwaka mwanzo kuhajiri na mpaka mwaka wa tano Waislamu washafika 3,000. Ni hatua kubwa waliopiga Waislamu, sababu Madina walikuwa tayari kwa imani zao kuingia katika dini. Mwaka huu vita vilikuwa vikubwa sana katika mwaka vita vya Ahzab, na ilikuwa mustahil kwamba Waislamu washinde. Walitikiswa sana, mtikiso mkubwa katika vita vya Ahzab, na Mwenyezi Mungu akajalia ushindi kwa Waislamu kwa kuleta upepo mkali, ukavunja vunja mahema yao na vitu vyao kuchukuliwa na upepo, mpaka kisha kiongozi wa jeshi la makafiri Abu Sufyan akasema, khalas, tuondokeni, hakuna kukaa tena, la muqama baada al'an, hakuna kukaa. Wakaondoka. Wahazama al-ahzab wahda, aka Mwenyezi Mungu akishinda kwa nguvu zake kwa kuleta jundi min junudillah na upepo mkali, ikawa ndo sababu. Baada ya hapo wakajua wengi, unaweza kusema kwamba turning point ya kufru na Uislamu baada ya uadui toka mwaka wa mwanzo wa Mtume kushushua wahi mpaka kuhama kwenda Madina, na mwaka wa mwanzo wa pili vita vya Badri, na mwaka wa tatu vita vya Uhud, na mwaka wa tano jeshi kubwa la kumaliza alqadha ala alislam, imalizwa kabisa Uislamu. Halafu nakuja hata hiyo jeshi kubwa lilokuja wameshindwa. Bila shaka huyu Muhammad yuko na Mwenyezi Mungu kweli. Kwa undani wao wanajua haya, lakini hawataki kuadmit. Ikawa baada ya hapo Makureshi wamerudi bila kupigana vita, isipokuwa kidogo tu waliweza kuchupa katika ukuta waliojenga handaki. Hatuendi deep katika Ahzab, lakini naweza kusema kwamba mwaka wa tano wa Hijri, baada ya miaka mitano kupita na Mtume yuko Madina, na mshikilia kwa Makureshi kufanya uadui dhidi ya Waislamu na dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa umemalizikia hapa. Turning point tunasema hapa, kuanzia kushindwa kwa jeshi lao katika vita vya Ahzab na kurudi Madina, kurudi Maka Makureshi, ikawa kwa sababu kilifika hadi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia baadhi ya makabila, watu wakubwa wa Madina, kwamba mnaonaje tukawarejesha ili kundi moja, wakabakia Makureshi peke yao, ili kundi tukawa tunawapa kila mwaka mazao yetu, hiyo kama ndio thamani ya nini ya kwenye miji mmekuja kwa ajili ya ngawira, basi sisi tutakupeni sehemu ya nini ya mapato yetu, ili mrudi mwache Makureshi peke yao. Ilikuwa tayari wako hivyo, lakini walikataa, wakasema ikiwa hii dini ya haki Mwenyezi Mungu atatulinda. Sasa na mimi nilitaka jawabu kama hilo tu, sijataka kwamba nyinyi mtoe kweli, lakini ile kukuoneni huruma namna ile hali Waliokuwa nao Waislamu katika miezi ya baridi katika vita hivi Ahzab. Naam. Kwa hivyo kurudi kwao kumesababisha kutia udhaifu sana kwa Makureshi. Mwaka 5. Mwaka 6 unaingia, Makureshi katika hali hii, Waislamu wamepata nguvu kwamba Mwenyezi Mungu amejalia umekuja upepo ukang'oa kila kitu wakaondoka. Waislamu sasa wamepata nguvu. Inakuja amri ya Mtume SAW salam kwamba aende kufanya umra Makka, achukue na watu idadi wanayotaka. Wakatoka watu karibu 400,000 na riwaya yake 500,000 kwa ajili ya kwenda kufanya umra. Mwaka 6 wa Hijri ni mwaka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusudia kwenda Makka kwa ajili ya kufanya umra, akitoka pamoja na sahaba. Hawajaenda kwa ajili ya kupigana kwa sababu hawajachukua zana za kivita, bali wamechukua zana za njiani tu, kulikuwa na upanga basi na zana zao zilikuwa za dharura. Hata hivyo, walipofika karibu na kuingia Makka, akapeleka mjumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipeleka mjumbe Uthman ibn Affan ili kuambia kwamba tumekuja sisi kwa ajili ya umra, hatujaja kwa ajili ya vita. Wakasimama na kuvinjari kwamba la, hatutaki kumwingie. Walifanya jeuri zao Makureshi kwamba kuwazuilia Waislamu wasiende kufanya umra, na hata kukavuma kwamba mjumbe alipelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimpeleka nani? Uthman ibn Affan, kwa ameuliwa. Nini wamefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba kwa kusikia rumors hizi walivumisha tu watu kwamba, lakini haijawa kweli. Wakaahidiana kwamba watatetea dini yao na kumtetea Uthmani mjumbe. Mjumbe hawawi vipi wanakwenda wanamua? Ziko aya zinaelezea baadaye. Kwa hivyo ikatokezea kwamba Makureshi wanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale walipo eneo linaitwa Al-Hudaybiyah, na eneo hili ikawa mjumbe wa Quraysh ukiongozwa, ujumbe wake ukiongozwa na Suhail ibn Amr katika Bani Amr, ndiye msemaji wao, mkalimani wao, msemaji wao hodari, ni katika vigogo vya Makureshi Suhail ibn Amr. Akaja kwa ajili ya kufanya sulh na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa niaba ya Makureshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali ombi lake, sawa. Ikawa sasa wanazungumza baadhi ya zile bunud, zile points ambazo watasuluhiana suluhu ya aina gani baina Waislamu kutoka Madina na Makureshi wa Makka. Ikawa wakakubaliana points ambazo tutazitaja sasa hivi, lakini wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kuandika hii sulhu, anamwambia Saidina Ali, andika, uktub bismillahir rahmanir rahim, ili kwa sign yale makubaliano. Kwa hivyo hii Treaty of Hudaybiyah, hii sulhu ya Hudaybiyah ikianza kwa kusema uktub, anaomba Saidina Ali andika bismillahir rahmanir rahim. Hapa tunafundishwa kwamba jambo lolote tunataka kulifanya litangulize kwa bismillahir rahmanir rahim. Hata hivyo Suhail ibn Amr akasema la naarifu arrahmanir rahim, hatumjui sisi, andika bismika Allahumma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saidina Ali andika bismika Allahumma. Saidina Ali akasema la, siko tayari kuandika, lakini akamlazimisha andike. Akasema uktub hadha ma salaha alayhi Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haya ndiyo aliyekubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanya suluhu na Makuraishi. Akasema Suhail bin Amr tena, law na'lamu annaka rasulullah, ingekuwa tunajua kama wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu la atba'naka, tungelikufuata, walam nukadhibuka, tungelikufuata wala tusingekukanusha. Andika jina lako la nasabu yako Muhammad ibn Abdullah. Akaandika. Hii ndio suluhu aliyoifanya baina Muhammad ibn Abdullah Na Suhail ibn Amr wakaandika yale yalikuja katika makubaliano yao. Na makubaliano yao yalikuwa hivi kwamba jambo la mwanzo, Waislamu warudi zao Madina, waje kufanya umra al-qadha mwaka ujao wakati kama ule. Hilo la mwanzo. Jambo la pili ni kwamba Quraysh wanataka wafanye sulhu na Waislamu kwa muda wa miaka 10 ijayo wasipigane. Leo Quraysh mlikuwa mkileta jeshi 10,000 jana hapa, upepo tu kuvunjeni vunjeni kila kitu, leo mshageuka nataka sulhu miaka 10. Na hii dalili ya kuonyesha nini? I'tiraf, kukiri kwamba nini, Waislamu washakuwa na nguvu ya zaidi kuliko zetu au kama zetu, kwa hivyo sisi hatuko tayari kupigana nyinyi. Jambo hili limetoka midomoni mwao kwa Suhail ibn Amr kwamba tunataka hudna iwe nini, hamna kupigana kwa muda wa miaka 10 baina Quraysh na Waislamu, kwamba nini, muda wa miaka 10 hakuna yote aingie katika vita baina yao. Jambo jingine muhimu katika yale makubaliano kwamba yeyote katika makabila yanayotaka kuingia katika kundi la Makureishi wanaweza kufanya vile, na yeyote anayetaka kuingia wakawa allies, allies wao halif hulafa, kuingia upande wa Makureishi au upande wa Muhammad, hiari yao, kabila yote ile wana haki ya kuingia huko huko. Yaani kwa mara ya mwanzo makabila madogo madogo walikuwa wakiogopa Makureishi kama wataingia katika Uislamu watapigwa vita. Hivi sasa mshatoka uhuru, huria sasa, kwamba nini, kwamba anataka kuingia na ingie, kabila lote anataka kujiunga na kundi hili au hivi, ikawa allies wa Makureishi au allies wa nini, wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio ikawa moja katika sababu kubwa ya Uislamu kuanza kuenea kwa nguvu kuanzia mwaka 6. Hapo ukaanza kuenea kwa nguvu, na hii dalili utaona kwamba walipokuwa wamekwenda watu 1400 walipokwenda kufanya umra mwaka 7 6 Hijri, mwaka 7 Hijri walikwenda watu 2000, na kwa kuanzia hapo mpaka mwaka 8, hiyo ndio tokezea kutekwa kwa Maka, Fathu Maka, watu 10,000. Hii dalili ni natija, result ya nini, ya ile sulhu, kwamba nini, anayetaka kuingia katika kundi hili aingie, anayetaka kuingia hiki na ingie na ingie. Na hapo wameona wamepata kupumua makabila madogo madogo. Kwa hivyo walikuwa makabila karibu na Madina wengi sana, wakawa wanaanza kujisogeza kwa Mtume sasa, alau wasionea wakaja kwa attack, kwa kuhujumiwa. Wakati mara nyingi makabila madogo madogo na hujumiana. Kwa hivyo kabila lilikuwa upande wa Quraysh wakiwa wanafikiria kwenda kuhujumu kabila ambayo liko chini ya hilf ya Mtume sasa, anaogopa nikimpiga Muhammad atakuja na jeshi lake, anarudi nyuma. Hiyo ndio iliyotokezea. Kwa hivyo baada ya hayo kwamba yote akasema anayetoka kutoka Maka akija Madina, kwa hivyo arejeshwe, na yeyote anayetoka Madina akienda zake Maka asirejeshwe. Udhalilifu. Saidna Umar tokea mwanzo kwamba usifute bismillahir rahmanir rahim, naye anapiga kelele, jasho lamtoka. Anasema Umar, anardha daniya fi dinillah, tunakubali udhalilifu kama huu katika dini ya Allah. Na Mtume sasa anaambia, sikiliza, mimi si muasi Mola wangu, inni rasulullah lan asihi lan asillah. Na Abubakar Siddiq pia anamweleza Umar, sio mkali, yani kila hatua anataka kutoka na jaha, manake mtu mwenye joto kabisa anataka kuvinjari. Kwa nini tukubali udhaifu sisi? Na Mtume sasa anampoza moyo Abubakar Siddiq, anampoza moyo Umar, ya Umar, innahu rasulullah, huyu ni mtume hivyo, hafanyi jambo ala hawao, kwa mapenzi yake tu, anatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika mengine yaliyoandikwa kwamba anayekutoka kwetu Maka arudi arejeshwe, anayetoka Madina kwenda Maka asirejeshwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ikiwa anayetoka kwetu akapenda kwenda Maka, tunamtakia nini sisi? Akae na unafiki wake, ende zake kuna ushirikina wake. Sisi tunataka watu wenye pure nyoyo zao salimu safi kabisa. Ama anayetoka kule kuja huku kwetu, Mwenyezi Mungu awape subra inshallah mpaka atapowafungulia. Na wakati jambo hilo wanakubaliana jambo hilo, hapo hapo kutoka Maka mtoto wake huyo Suhail ibn Amr Anaitwa Al-As ibn Suhail, anaitwa Abu Dujana, Abu Jandal. Abu Jandal huyu ndo kwanza kishakimbia kule na kishasilimu, lakini babake amemtesa kweli, na huenda ikawa sababu ya kusema hivyo kwamba asije mwanawe akakimbia huko arejeshwe tena azuiliwe na babake kule. Wakati hajai kutia sahihi bado huyo Abu Dujana, Abu Jandal, Al-As ibn Suhail mwanawe anaingia, ya Rasulullah, nimekuja kusilimu. Akaambia tushakubaliana, naitoka kwetu arejeshwe. Ya Rasulullah, usinipeleke, unanirejesha kwenye kufuru tena baada ya kuwa mimi nishakuwa Muislamu. Na alikataa mwanzo Mtume sallallahu alayhi, lakini baadaye alishikilia Suhail ibn Amr. Kwa hivyo akaambia nenda zako, akamuhusia awe na sabiri, subra, na pamoja na waumini wenzako kwa Maka muwe na subra, kwa sababu hii itawafanya Makureshi pia waumini waliojificha jificha kwa Maka bado wasiteswe, kwa sababu wakiteswa Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuja kupigana vita. Kwa hivyo hiyo ikawa amerudi tena Abu Jandal kwenda kurudi Maka kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hata hivyo hajakubali, akakimbia tena akakusanya kundi lake la waumini, wakawa wanakaa kati njiani, majia yanayopita misafara ya Makureshi ikawa wanawahujumu, wanachukua mali zao mpaka warudi katika kauli hii. Ikawa mpaka watu wa Maka wanakwenda kushtaki kwa Mtume sasa, tazama watu wako kina Abu Jandal na watu wake huko wanatuhujumu na kuchukua mali zetu. Akaambia nyinyi mmemkataa asije kwangu, kwa hivyo hiari zake, mimi hayumo katika mikono yangu. Ingekuwa kaslimu kwa kwangu, ingekuwa mimi nitabeba jukumu, ama yuko huko nje mtajuana wenyewe. Basi tunaikenseli kwamba yote anayekuja na kwenu, anayekuja kwenu na akae kwenu, anayekuja kwetu na akae kwetu. Hii kazi aliyofanya Abu Jandal Al-As ibn Suhail ibn Amr. Na katika jambo jingine ambalo lilokuwa ni muhimu kwa Waislamu kwamba hii i'tiraf, kukiri kwamba hawa Waislamu washakuwa na nguvu mpaka wenyewe kukubali. Ikawa wenyewe Makureish wanakubali kwamba sasa hivi Waislamu wameshakuwa na nguvu za kuogopesha. Utulivu waliopata makabila chungu zima kwamba hakutokuwa na vita tena, na wengi kuingia katika Uislamu. Na mwaka sita huu Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa tokea mwaka anaingia hijra, tokea kwa Maka mpaka ameingia Madina, mpaka mwaka wa pili wa tatu, hakuna la kuzungumza ile vita na Quraysh, vita na Quraysh, vita na Quraysh, vita na Quraysh. Hebu niambie, baada kwamba sasa hivi kuna sulhu baina yetu na Quraysh, ili jambo la vita na Quraysh tuweke upande, tunapumua sasa, tufikirie mengine ya kufanya. Ikawa mwaka sita ule baada ya kutokezea haya, mwaka saba Mtume sallallahu alayhi wasallam akatafaragh kwa na faragha ya kunini kutengeneza jeshi lake kwenda katika Khaibar kwa kupigana na Mayahudi wa Khaibar, na baadaye ikafuatia kule kuteka kwa Maka mwaka wa 8, ambayo hii ina historia yake baadaye tutaelezea kwa kirefu zaidi, isipokuwa tu kwamba baada ya hii mwaka wa sita Mtume sasa alikuwa hana time ya kushughulika na kueneza dini. Sasa hii fursa imekuja, ikawa ni mwaka wa kupeleka ujumbe wa kila wakubwa sehemu mbalimbali ulimwenguni, na hii dalili kwamba hii dini imekuja kwa ajili ya nini? Kwa watu wote. Akapeleka risala kwa Herakl wa Rumi, akapeleka risala kwa Muqawqas wa Misri, akapeleka risala kwa Kisra wa Faris, akapeleka risala kwa Najashi, akapeleka risala kwa makabila mbalimbali Bani Ghassan, Ghasasina, akapeleka risala huku na huku na huku kuwaita watu katika dini. Kwa hivyo hii ni wakati mwaka sita ule na saba ulikuwa mwaka wa kueneza Uislamu katika ulimwengu wote na kuwafahamisha nini la kufanya. Aslim taslam yatikum Allahu ajrain, ukislimu utasalimika, Mwenyezi Mungu atakupa ujira, malipo mawili, malipo katika dini yako na kukubali kuingia katika dini ya haki, kama nilivyokuambia dini yako, ikiwa unafuata Nasara kabla au wengineo. Kwa hivyo ilikuwa ni fursa ya kueneza dini kila pahala.
Na ikawa fursa pia Waislamu kuzidi nguvu kwa yale makabila yaliyojiunga na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na moja katika makabila yaliyojiunga na Mtume sallallahu alaihi wasallam Bani Khuzaa, wakati kule katika makabila yaliyojiunga na Makureshi Bani Bakr. Na sababu chanzo cha kutekwa Maka kwamba Bani Bakr walikuja wakaua watu Bani Khuzaa, ikawa treaty yenyewe iliyofanywa na Hudaybiyah imevunjwa na mahulafa maelai zake yenye watu wa Maka, ikawa ndio dharia reason, sababu hasa ya kutekwa kwa Maka, kupatikana ushindi baada ya kuwa miaka 10 ya hudna imekuwa tena miaka miwili tu, kuanzia 6 7 7 8 ikabidi Maka ichekwe. Hayo tutaeleza baadaye. Na baada ya hudna na kurudi Mtume sallallahu alaihi wasallam, unajua Maka kwanza walipokuwa wanakwenda kufanya umra wamewazuilia, na ilhali watu madini mengineyo walikuwa wanaruhusu, na hii ilikuwa sababu ya hamiyati jahiliya, ile mori wa ujinga walikuwa nao Makureshi, ndio kwa sababu wakazuilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wasiende kufanya umra. Lakini kutokana na tunda hili kubwa lilopatikana la sulhu hili, ukawa ndio ushindi mkubwa uliopatikana kwa Uislamu. Kwa dhahiri ya sulhu kwamba tusipigane, kwamba anayekuja kwako arejeshwe, anayekuja kwetu asirejeshwe, kwamba haya ni katika mambo ambayo nini, ambayo yanaonyesha kwamba nini, kwa nini mnajipendelea hivyo? La, akija kwetu arejeshwe na kwenu arejeshwe moja kwa moja. Lakini haya ni katika mambo ambayo kwa dhahiri ya mambo unaona kama kwamba Uislamu umetanazal, umewapa fursa zaidi Makureshi kwa yale wanayotaka wao, lakini kwa ya ndani ya mambo ilikuwa ndio sababu ya ushindi mkubwa umeanza baada ya sulhu ile. Sulhu ile ushindi mkubwa kwa wingi kuingia katika Uislamu, kwamba ile kwamba wahisi kwamba wako katika amani watu wa Madina, washughulikie mambo mengineyo muhimu, ambalo moja katika hayo ni kutekwa kwa Khaibar. Kulikuwa dharura muhimu sana vita hivi vitokezee, kwa hivyo vikatokezea katika mwaka 7 Hijri. Wakati wao wanarudi kutoka Makka katika sulh, ili wajitayarishe kwa ajili ya mwakani waje, na mwaka wa pili wakenda kufanya umratul qadha, isipokuwa tu walikwenda na wanyama wao. Ikabidi tena pale Mtume sasa akaambia chinjeni. Masahaba wakawa wazito kidogo kutekeleza jambo lile. Vipi tutachinja hapa, hatujafika pahala alipokusudiwa, lan yablugha mahilla, hajafika pahala pake. Kwa hivyo Umm Salama ndio katika wake walikuwa wakimfuata safari kwa zama ya Umm Salama, akamwambia Rasulullah, ni nzito kwa wao kutekeleza hili jambo, naona kama kwamba hawajafanya umra. Ambaye utaangamizwa na hapa amri hawataki kusikiliza. Akamwambia ndio ya Rasulullah, wewe toka, usimsemeze mtu, toka na mnyama wako, chinja, alafu tizame watu wote wanaofanya. Akatoka Mtume sasa kufuata shauri ya mkewe Bibi Umm Salama, akaenda bismillah, Allahu akbar, akachinja. Kila mmoja katika masahaba wakachukua na wao wanyama wao wakachinja. Yani darsa kwa action zaidi kuliko kwa nini, kwa maneno. Na hii dalili kwamba Mtume sasa mara nyingi bali alikuwa akichukua nasaha kwa wakezi. Na hapo baadaye wakarudi. Wakati wao wanarudi, hii sura inashuka. Sura hii inashuka, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Wakati masahaba walikuwa wakisema kunna na'uddu fath Makka ndio an-nasr, nasr mubin, fathan qarib, fathan mubina. Wengine wanashughulia fath Makka, kutekwa kwa Makka ndio fath mubina, lakini sisi tunaona sulh al-Hudaybiyah yenyewe ndio fath mubin.
Ile kushinda kulokuwa dhahiri kabisa, ile sulhu yenyewe. Sulhu imesababisha matokeo mengi kufunguka baada ya sulhu ile, mengi sana. Na kwa hivyo hizi aya hatuanzi inshallah, tutamalizia hapa hapa inshallah, ili kesho tutapokuja kuelezea tutaichambua zaidi nini kusudio baina fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah, ili baada ya kupa ushindi huu Mwenyezi Mungu akughufirie ma taqaddama min dhanbika ma taakhar, dhambi zilizopita na zijazo. Hata Bibi Aisha alikuwa anamwona Mtume sasa namna anavyohangaika sana katika ibada na kusali, akisujudu anajisahau mpaka anafikiria kwamba sije kwa ameshakufa katika sujudu, anamtikisa vidole vyake vya miguu, halafu kisha baadaye anaambia, kwani unajitesa hivi ya Rasulullah, wakad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhar, unajitesa hivi ni hali ushasamehewa dhambi zote, ushasamehewa, khalas, funga buku tena. Akajibu, afala akunu abdan shakura, hutaki niwe mja mwenye kushukuru. Huyu Suhail ibn Amr ala kwa Umar al-Khattab namna alivyokuwa yani akimchukia kwa vile namna anavyotetea kufuru yake katika sulhu ile. Hata Mtume saa salam katika kutekwa vita ya Badr kwanza alimwambia, kaambia wacha nimtoe meno yake mawili, alafu kwa sababu yeye mtu wa fasaha akizungumza watu wataanza kuwabadilisha watu huyu Suhaili kwa maneno yake matamu. Akaambia, da'hu ya Umar, mwache ya Umar, fala'allahu yaqumu maqaman la tadhumuhu, mwachie ya Umar, atakuja kusimama msimamo hutoweza kumlaumu mwenyewe, utamsifu, na inatokezea baadaye, itakuja baadaye inshallah. Kwa hivyo hapa tunamalizia leo kwa hii introduction ya sulhu hii, inafika hadi inakuja Mtume saa salam anasema, tazama alipokuja kwamba waliotekwa baada ya kuteka Maka, baadaye anauliza Suhail vipi Ibn Amr, anasema Suhail alikuwa anasema Suhail, atakayemwona Suhail ibn Amr fala yashuddu an-nadhar ilayhi. Mtume sasa anaambia masahaba, mkimwona Suhail fala yashuddu an-nadhar ilayhi, yoyote yule anayemwona Suhail ibn Amr asikae akamtazama kwa macho makali kama kwamba macho ya kumlaumu na kumtukana, la, msimwambie kitu. Akasema fala amri, kwa kiapo sasa, fala amri inna Suhailan lahu aqlun wa sharaf, Suhail ana akili kubwa na heshima kubwa sana. Wama mislu Suhail jahil alislam, sio mfano wa Suhail ibn Amr akaupuuza Uislamu asislimu. Yani Mtume sasa anastaajabu mtu kama huyu asiyo Muislamu kwa nini? Lakini Suhail ibn Amr baadaye anageuka kuwa kuhudumia Uislamu huduma kubwa sana. Inshallah tunasita hapa, kesho tutaanza aya zetu za Surat Al Fath. Hadha wallahu a'lam.